Huku kaunti zaidi ya 20 zikiathirika na baa la njaa kote nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua alizungumza haya alipofungua mradi wa biashara utakaoshirikisha serikali na sekta ya kibinafsi hapa jijini Nairobi, akiwapongeza sekta hiyo kwa kuchangisha zaidi ya milioni 100 ya kuwasaidia Wakenya milioni 4.5 wanaohangaika na ukosefu wa chakula na hata maji.
You have raised over 114 million under the Pamoja Tuungane initiative for our fellow countrymen and women facing food insecurity in our ASAL counties and elsewhere. This is very commendable. We know over 4.5 million Kenyans currently are in dire need of food and water, and a further 2.5 million livestock have perished. This initiative will save many lives, and for this, on behalf of government, I want to say asante sana.
Rigathi aliongezea kuwa amepewa jukumu na Rais William Ruto kufanya mikakati ya kuzungumza na serikali ya kaunti, serikali kuu, sekta ya kibinafsi ili kusambaza chakula katika maeneo ambayo yameathirika pakubwa na baa la njaa na ukame, akisisitiza kuwa hali si hali tena katika kaunti ambazo zimeathirika.
I have been tasked with the responsibility to reinforce the call to action, which I hereby do. Ladies and gentlemen, the situation is dire. That's the truth. Everywhere we are sending people to distribute food. The smell of dead livestock is now sitting. Children are leaving school. Kenyans are becoming helpless. And I call upon you, please, to dig a little bit deeper in your pockets and see what you can do so that we have a concerted effort to make sure that no Kenyan, not a single Kenyan, dies from hunger, and children do not abandon school for lack of food.
Naibu Rais hata hivyo alisisitiza kuwa wakulima kutoka kaunti ya Nyandarua, Kitale na kaunti zingine ziko tayari kusaidia serikali na chakula ili kusambaza kwa kaunti zilizoathirika pakubwa na baa la njaa, akisisitiza kuwa hakuna Mkenya atakayefariki kutokana na ukosefu wa chakula.
The farmers in Nyandarua, the farmers in Kitale, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Vihiga have food, and they are willing to support areas where there is no food. We need some money to compensate them in a small way because we can't take it for free because they need to plant for the next season, and we need money to transport that food. And this particular initiative of getting food from counties that have surplus, I will request the private sector to assist us in that aspect. And I would like to ask you to consider urgently to raise some money for us, because the farmers in Nyandarua were saying last night, how can people die and we have food here? Can somebody come and pick it and take it to them? But we also cannot take it for free. We have to give them some little compensation.
Rigathi aidha amewaomba wafanyabiashara kutoka sekta ya kibinafsi kusaidia serikali kwa kuchangisha zaidi ya bilioni 2, akitaja kuwa ni fedha zitakazotumiwa ili kutatua baa la njaa nchini.
I therefore want to invite the private sector to partner with us. I appreciate what you have done, the 114 million, but I must say that is good enough. But the situation we are in, we need money. We need interventions. It will be very sad if a Kenyan died for lack of food when you have some little money somewhere. I know of the efforts that you have made, but I want to urge you very strongly and passionately to do a little bit more, and urgently so. But along the way, I'm inviting you, CEO Safaricom and everybody else. I need urgently 2 billion shillings from the private sector.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.